Boss Monday ya wiki nyingine tena, kama tunavyofahamu kwamba kitambaa cheupe kila siku Sinza ama Tabata kinakuwa kina happen. Kitambaa cheupe Boss Monday, tuko na meneja, tumsikilize yeye ni kipi hasa alichonacho siku ya leo. Meneja, mambo vipi kwanza?
Poa, mambo vipi?
Mambo yako poa kabisa. Kwanza meneja, watu wanapenda kufahamu jina lako kwa sababu mameneja mpo wengi sana hapa Tabata. Yabidi kitambaa cheupe.
Mimi naitwa Manager Ben Mopao.
Ben Mopao.
Yeah.
Yes, leo kuna ugeni wa ambaye umemwalika ambaye anakuja kutumbuiza hapa kwenye stage ambaye ni Kontawa. Pengine Kontawa mmemwona ni mtu wa design gani na vitu gani ambavyo umezingatia hasa kwa Kontawa?
Unajua Boss Monday ni siku special sana ya matajiri. Kwa hiyo tukaona bora kwa Jumatatu hii Tabata tumlete Kontawa ili aweze kuwapa matajiri burudani ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo Kontawa ni chaguo sahihi kabisa kwa Boss Monday na ni msanii mkubwa kwa sasa na ana hits, anatamba vizuri. Kwa hiyo mabosi leo nadhani wataenjoy kwa burudani kutoka kwa Kontawa.
Pengine mnasema kwamba Boss Monday ni ya matajiri. Kitu gani ambacho mnakizingatia zaidi kwa wasanii ambao mnawachukua, kwa sababu tunaona kwamba wasanii wengi wameperform akiwemo pia Nandy the African Princess, tumeona akiperform kwenye jukwaa la Boss Monday. Pengine vitu gani ambavyo mnavizingatia kwamba huyu ana deserve kupanda kwenye stage ya Boss Monday?
Kwanza si hatuchagui msanii wa kumleta katika Boss Monday, lakini vile vile tunaangalia msanii gani anaweza akawafanya matajiri wakaenjoy zaidi siku hiyo. Lakini si kwetu kila msanii ni mzuri na wasanii karibia wote wataperform Boss Monday, ila muda tu watupe muda, watakuja kuperform. Kila msanii atakuja ndani ya Boss Monday, hawezi kuchomoa.
Hawezi kuchomoa. Kuna msanii pengine mshawahi kumdm mkamwambia ama mkamtwangia simu bwana, inabidi afike akagoma, labda pengine katika hizi Boss Monday ambazo umezandaa sasa hizi.
Kiukweli toka tumeanza Boss Monday sio msanii kugoma, hakuna msanii aliyegoma. Pili, hawa wasanii wengine ndio wengi wao wanapiga simu wanaomba kuperform Boss Monday. Kwa hiyo Boss Monday kwetu sisi ni kubwa na ni kubwa sana. Kwa hiyo hakuna msanii anaweza kugoma kuja kuperform Boss Monday.
Baada ya kitambaa cheupe kuanzisha Boss Monday, tumeona kuna zingine zimeanza kuanza huko. Tunaona kuna Hello Sunday, jana kulikuwepo platform pale Small Planet. Pengine kuna namna ambavyo umewa inspire watu kwenye burudani, kwa sababu tunasikia kwamba kitambaa cheupe you are the best kwenye upande wa entertainment.
Unajua sisi ndio mabingwa wa burudani Tanzania, sio Dar es Salaam, Tanzania. Na tukianzisha kitu lazima wengine wataiga. Yaani hata iweje lazima wataiga. Kwa hiyo sisi ndio the best kwenye burudani, hakuna.
Yeye ndio wa kwanza.
Sisi ndio wa kwanza, yani hakuna kwenye burudani. Tukianzisha kitu ujue popote pale wengine wote wataiga kitu ambacho tunakianzisha. Programu yoyote, fuatilia page yetu, angalia programu zetu, utaona tu kuna watu wengi wanaiga, wanaiga, wanaiga. Sisi ndio mama, sisi ndio baba kwenye burudani.
Sawa, nataka comment yako kwa sababu nyie ni watu wa burudani. Nataka utoe hii comment kwa tutoe pongezi kwa wasanii wetu ambao hii wiki tumeona wamewakilisha vyema sana taifa. Rayvanny yuko kwenye nomination za tuzo za Grammy ambayo nyumba Mama Tetema akiwa na Maruma, lakini pia jana Harmonize amechukua tuzo tatu za African Entertainment Awards. Pengine ni pongezi zipi kama meneja wa Boss Monday lakini pia mtu wa entertainment ambazo unazitoa kwa Harmonize?
Mimi niwape pongezi wasanii wote waliopata tunzo, waendelee kupambana. Sanaa inahitaji ubunifu. Ukifanya ubunifu zaidi ndio tuzo zinakuja nyingi. Kwa hiyo endelea kuwa na ubunifu zaidi, tuzo zitakuja tu, zitajaa ndani mwao, na sisi tunawakaribisha kwenye stage ya Boss Monday.
Au sio? Au kama vipi Harmonize akifika aje basi? Hatuna Kwa sababu ameahidi kwamba akitua tu anataka kiamsha.
Atakuja tu, atakuja.
Kwa nini msimlete Boss Monday tukakiamsha naye?
Ndio maana nikasema kila msanii kwenye stage ya Boss Monday atapanda. Wote hawatapita hapa, hakuna atakayechomoa.
Wote tumtegemee naye pia.
Wote, hakuna msanii ambaye tukimtaka sisi atakuja.
Bana, wape salamu kutoka Boss Monday. Leo tukiwa na Tawa, lakini pia wape salamu ya Boss Monday zile ambazo zinakuja zingine.
Bwana, Boss Monday zinazokuja hii ni ya moto, ila zitakuja za moto zaidi kuanzia wiki ijayo. Naomba msikose. Boss Monday ni balaa mjini, balaa mjini.
Tari.
Yaani imeishika jiji, mji mzima.
Kumbe Wizkid akaingia hapa.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Bana, sitakushukuru meneja.
Haya, na mimi nashukuru, karibuni sana.
Haina noma. Yes, kama ulivyomuona ni meneja, my brother kabisa kutoka hapa Kitambaa Cheupe. Of course amekwambia kile ambacho anakitegemea kwa Kontawa, lakini pia namna ambavyo wasanii ambavyo wamewapa shout out kwa kile ambacho amekifanya kuanzia jana kwenye tuzo mbalimbali ambazo wameingia kwenye nomination. Kutoka hapa Kitambaa Cheupe, mimi ni Tony Alex kuhakikisha update za Bwigane TV za kiburudani zinakufikia kila wakati. Bye bye until next time kwa taarifa zingine za hapo baadaye.